22 unaenda kuchukua mzee wa miaka 38, 40, kisa kusikia sifa zake kwamba alikuwa hivi, alikuwa hivi. Wakina Saido ndio wale wakikimbizwa mara mbili mara tatu, nasikia nyonge imeteguka. Sasa niambie, ukilikimbiza tu kidogo tu likijiangusha kama vile limechotwa mtama, Majeraha.
Okay. Majeraha.
Kumbe na umri Umri unachangia.
Unachangia.
Nadhani unajua mfupa wa mzee akivunjika mzee ni miaka 8 nao pia kuunganika tena. Sasa maana yake nini? Tuchukue vijana, sio wazee.
Waje.
Mpira wa wazee umeshapitwa na wakati. Huu ni mpira wa vijana, ni mpira wa mbio. Yanga wanatuteza kwa sababu walionao wote ni vijana.
Vijana wenye damu.
Panatoka bunduki, panaingia bunduki. Kuna jezi Morocco. Ukiangalia kuna yule dogo nani dogo, kuna Mwenda, mkimbiaji tu mzuri. Kuna huyu nani Clement Mzize, ni mkimbiaji mzuri. Kuna huyu dogo sijui Shua Boy, Max Nzengeli, sijui Farid Mussa, Papiko Kombe Zozwa, sijui. Yaani unajikuta safu yote Aziz Ki. Ni ukiangalia ni wachezaji walio wengi wanatisha. Sasa Simba yetu ukiangalia, ukitoa mchezaji unayemuingiza anakuja kupoza mpira. Huingizi mchezaji ambaye anakuja kuleta mashambulizi, Hana madhara.
Hana madhara.
Ukiangalia pale kwetu, hata hivyo ambaye anatufanya tupumue ni Kibu Dennis.
Kibu tu.
Sababu ndio mchezaji ambaye anaonekana ana nguvu na ana kasi. Lakini wengine wote kidogo na Jean Baleke, lakini hata huyu Jean Baleke hapati nafasi kwa ajili ya kupenyeza. Unajua mshambuliaji yeyote striker anataka kulishwa
Mipira mingi mingi.
Mpira mingi mingi. Ina maana unajikuta wewe anapokuwa hatafutiwi mpira, halishwi. Ina maana mwisho wa siku mtasema huyu sio mfungaji. Ila kama analishwa, kama ilivyokuwa anafanyiwa Mayele, Magoli mengi angekuwa anapatikana.
Yana magoli mengi.
Chama kaisha. Chama sasa hivi sio yule aliyekuja Chama 2018. Chama sasa hivi akipata mpira anapoza mpaka unaona mpira kabisa umepoa.
Kama amechoka hivi.
Kama amechoka hivi mpaka mwisho wa siku wanamnyang'anya mpira. Sasa unajikuta badala ya kusema, kwa sababu mpira sasa hivi ni ushindani, ukipata mpira nitakuwa unapoanzia move kuanzia mwanzo wa goli, hakikisha mpaka mwisho wa goli. Ina maana ndio unampa changamoto mpinzani. Sasa unapokuwa unapoza mpira unampa advantage ya yeye aendelee kupanga, ili yeye akiunasa aje kushambulia zaidi.
Kushambuliwa zaidi. Makombora kwako.
Kwa hiyo naombeni mradi nyinyi mnakuja kututembelea na sisi mnatusikia maoni yetu. Haya maoni yetu nadhani watu watayasikia na naomba wayafanyie kazi. Simba tunaipenda, Simba mashabiki tupo, lakini kwa sasa hivi hatuna amani, hatuna raha. Tunataka furaha yetu irudi kama mwanzo. Tunaishi kama wafungwa, kama wafiwa. Simba inakuwa kupata matokeo kusuasua. Simba tumeshazoea Simba ya pasi nyingi. Simba kwa Mkapa vyenga vya kufikia, lakini mpaka mpinzani anakuja anatamba. Simba
anakupigia kwako nyumbani kwako.
Simba analinda, anakuwa mlinzi wa goli. Simba tunayojua sisi, na kati tumeshaweka mpaka rekodi kwa Mkapa hapatoki mtu. Simba ilikuwa ya pasi nyingi, Sasa hivi hazipo.
Sasa hivi hazipo. Labda Benchika atazirudisha.
Sasa tunaomba Benchika ndio mbakia tegemezi yetu. Tunaombeni benchi la ufundi waweze kumsikiliza mahitaji yake anayohitaji, wamtekelezee. Simba irudi kama mwanzo.